Mheshimiwa ametaja nyimbo zake, amesema ndio nyimbo zake nusu ya mwaka huu. Mwana FA ametaja nyimbo, amesema nusu ya mwaka huu. I think hii inajieleza tu. Amekuja na ngoma ya kwanza ya yule ya Marioo na AY. Ya pili kaja na Mapozi ya Diamond Platinumz, Jay Melody pamoja na Mr Blue. Ya tatu Marioo Hakuna Matata. Ya nne Da ya Nandy. Da ya Nandy na Alikiba. Ya tano Maboss Billnass na Jux. Sema hizi ni nyimbo zangu tano bora za Bongo Flava kwa nusu ya kwanza ya mwaka 2024 bila mfuatano rasmi. Binafsi na ufurahia tena muziki sasa. Sasa hivi anasema ndio anaufurahia sasa muziki. Anasema hizi nyimbo hajataja kwa mtiririko, ila kuna jamaa akamwambia Privaldinho, mheshimiwa ongeza Komasava. Mheshimiwa akasema sawa, ila watu wakaja pale. Watu wakamwambia oya, akasema Bongo Flava hajasema amapiano. Kwa watu wakaja pale wakamwambia oya, akasema Bongo Flava hajasema amapiano. Kwa hiyo ina maana mtu anayesema Komasava, I think Mwana FA mheshimiwa haku mention amapiano, kwa sababu Komasava ni ngoma amapiano. Unakuja hapa mheshimiwa, tunasubiri Dulla Makabila, nyimbo zako bora za Singeli, ila kwenye Bongo Flava hapo kuna wimbo wa Wizi. Mwana FA I think ni Billnass. Mwana FA sawa sawa, idea kali, acha nijipange. Estukizi akaja pale, nyimbo zangu hapo karibia zote. Estukizi kasema nyimbo zangu karibia zote. Unaelewa bwana? Kwa nini anasema hivyo Estukizi? Mabosi Billnass, I mean ni Estukizi. Da Estukizi. Hakuna Matata Estukizi. Mapozi Estukizi. Yule I think ni Estukizi, eh? Yes, Estukizi. Kwa katika nyimbo bora zote ambazo mheshimiwa kazitaja, zote zimekupitia mikono ya Estukizi. Mheshimiwa anasema sasa hivi anaanza kuifurahia Bongo Flava. Sasa hivi anaanza kuifurahia Bongo Flava. Kwa Bongo Flava imekuwa tamu. Sasa mimi nimependa video ya yule ya AY na Marioo. Nimeipenda sana. AY amekaa anasoma gazeti, alafu Marioo kamuona mtoto fulani hivi kapita. Marioo alikuwa kasimama na AY, ikabidi amfuate. AY alipomwona huyo kijana anafuata mtoto, AY akatengeneza kichwa akasema, yani wa vijana nyie. Yani unajua ile unasoma ile bad language ya AY. Yani vijana nyie. Yani unajua zile, kwa unaona kazi ya AY kakaa kama mithili ya mdingi fulani mshua yani. Ashakula hela zake, ashatengeneza na ameshapata mafao yake. Yeye yupo tu anasomaga magazeti ya asubuhi na jioni anapata habari. Alafu yuko na kijana wake Marioo. Alafu Marioo bado kijana na damu changa nini. Kwa kakaa pale wamesimama naye, kamuona mtoto mzuri kapita, akamfuatilia nyuma. AY akasema yani vijana nyie, haya ndio umri wenu au ndio wakati wenu. So I like it. Nimependa idea ya Hanscana kwenye hii video sana. Yaani ni video fulani imekaa ya kimahadhi ya Kitanzania. Unaelewa eh? Ndio yanavyofanyika. Yaani vijana wengi ukienda kwenye vijiwe, ukiona mtoto kapita, wengi wanapenda kufuatilia watoto nini nyuma nini, akaombe namba and stuff. Ndio mithi ilivyofanyika. Nani ana namba yake? Unaona Marioo kamfuatilia mtoto, alafu wamefika sehemu, wameenda kununua vitu kwenye magenge, alafu wakaondoka. Kwa Marioo akafika kwenye mabajaji. Baada yule mtoto kuondoka, yule msichana kuondoka, kwamba si Marioo alikuwa anamfuatilia, wakapishana kaondoka. Kwa hiyo Marioo ikabidi alichofanya, akaenda kwa madereva bajaji. Akamwambia, "Oya, nani ana namba yake? Kuna bukuteni hapa." Dereva mmoja bajaji akamwambia, "Bwana, mimi ninayo." Marioo akampa hiyo 10,000 dereva bajaji. Unaelewa eh? Alafu Marioo ikabidi akaelekezwa, akapewa namba na akaelekezwa mtoto anapokaa. Kwa Marioo alichofanya, akaondoka. Akafika kwao, akamchungulia, akakuta watoto wanafua. Mtoto anafua. Akajitoa mhanga, yani inaitwa akajisacrifice. Marioo akajitoa mhanga akamfuata mtoto. Unaelewa eh? I think naenda kaangalia video, sitaki nikumalizie utamu. Idea ya video kali sana. Hongera sana Hanscana. Najua umeshirikiana na hiyo team. Hongereni wote. Kwa hiyo kikweli hii ni moja ya video ambayo mimi nimependa sana idea yake. Nimependa sana idea, inaendana kabisa na wimbo, inaendana na uhalisia. Lazima video iendane na story. Ndio kitu ambacho wasanii wengi waga wana mess up.
Lazima video iendane na story unayoitoa. Yule mimi kwangu yule inaweza kaingia katika orodha ya video bora. Achana tu na wimbo. Video bora ambazo ujumbe unaendana na video. Hongera sana Omari. Omari mimi nishazungumza vingi sana. Omari ni msanii ambaye hana chochote cha kuprove hapa Tanzania. Yaani hakuna kitu atatoprove ya. Ili tuamini Omari ni mkali. Hakuna, washavuka. Atakuwa kufanya mziki wa kimataifa. Atakuwa kufanya mziki wa hela. Kimataifa ndio hela. Marioo anatakiwa afike level hizo. Tanzania hakuna kitu anatoprove tena. Yaani kila anachofanya kiko kwenye point. Kila anachofanya kipo kwenye point. Kila anachofanya kikali. Ana idea ambazo zinaendana na dunia ya sasa hivi. Ana idea ambazo zinaendana na vijana wa sasa hivi. Ana idea ambazo zinakamata mashabiki wa mziki wa sasa hivi. Ana idea ambazo zinaendana na soko linataka nini. Idea za Marioo zinaendana na soko linataka nini kwenye mziki Tanzania. Idea nazo Omari. Hakuna chochote tunamdai sasa hivi. Hakuna tunachomdai. Tunamdai kimataifa peke yake. Yaani Omari nao tunakudai kimataifa tu bro. Sisi huku ushamaliza. Hakuna kitu tutaprove tukuone wewe mkali kaka. Huku hatukudai chochote. Hatukudai chochote Tanzania. Nothing. Ushafanya kila kitu kaka. Tunahitaji uvuke hii mipaka ya Tanzania. Tunahitaji uvuke hii mipaka ya Tanzania. Kina Rema wale ni umri wako. Umri wako kina Rema wale. Kina Asake hawana hata miaka 5. Akina Tems, akina Ayra Starr, usiseme Thailand, usitaje kabisa. Ana mwaka mmoja, miaka miwili, mwaka wa pili huko kwenye game. Angalia vitu wanavyovifanya bro. Havikutii hasira. Havikutii hasira kabisa. Havikuumizi. Havikupi stress. Hazikufanya na wewe uishi ufike level hizo. Unatoa ngoma kali sana ambayo hata wao wanasikiliza. Level yako kabisa, umri wako wale vijana. Ingawa najua wao misingi ya muziki wao ishatengenezwa, lakini we need to, sisi tunahitaji kujisacrifice, kupambana. Lazima tupambane, tujitoe muhanga. Lazima tufike level zao. Yaani sisi tunakuhitaji nje ya mipaka ya Tanzania, huku hatukuhitaji. Omari, mbona kichwa kigumu wewe? Huku hatukuhitaji kaka. We ni mkali kaka. We ni mkali Omari. Tunakuhitaji nje ya hii mipaka ya Tanzania. Tutakupataje kule? Ndio swali ambalo tunalo. Tunakupataje kule? Umetoa ngoma ya kimataifa, hakuna matata, unataka kuiua, kuipotezea. Kwa nini hakuna matata? Hakuna matata mpaka sasa hivi nafanya vizuri. Mpaka sasa hivi nafanya poa. Tunahitaji uwekezaji pale. Mpaka mheshimiwa MWANA FA kaitaja kwenye orodha. Hakuna matata imetajwa. International song bro. Tunahitaji uwekezaji kwenye hiyo ngoma iende mbali zaidi. Sharo sana mheshimiwa. Mimi najua umetaja orodha hii, mwisho wa mwaka utataja orodha nyingine kwa sababu ni mwisho wa nusu ya mwaka, mwezi wa 6 sasa hivi. Sharo sana my brother, sharo sana Omari, sharo sana MWANA FA kwa kuendelea kuipa thamani Bongo Flava.